Habari zenu vijana wa kidato cha nne. Leo tunaendelea na coverage ya topic ya coordinate geometry, ni mwendelezo wa pati ambazo tayari tushaanza nazo. Basi kwenye session ya leo tutaona distance between two points on a plane, na so far kwenye topic hii tushaona mwanzo kabisa tushaona slope au gradients of a straight line, na pia tushaona equation of a straight line. Tukasema kwamba equations of a straight line zinakuwa presented kwenye three forms. Form ya kwanza ikiwa ni hiyo hapo, lakini pia kuna form nyingine ambazo zipo, one of them ni hiyo hapo ambayo ni y equals to mx plus c, na form ya tatu ni hiyo hapo kwa maana x over a plus y over b equals to 1. Lakini pia tuliona midpoint of a line segment, tukasema kwamba midpoint of a line segment unachukua tu ni average ya point mbili, kwa maana x1 plus x2 over 2, na tuna y1 plus y2 over 2, na hiyo ilikuwa ndo pati muhimu sana kwenye coverage ambayo tushaifanya. Basi kwenye session ya leo tutaona distance between two points on a plane. Sasa you are going to consider XY plane and any two point, na kwa sisi tuta consider actually point P na point Q, ambapo point P ni x1 y1, point Q ni x2 y2. Tukiangalia hizi point mbili, manake horizontal change yake inatuleta kwenye point A ambapo actually hii distance ni x2 minus x1. Lakini nikiangalia vertical change, basi tunaona kwamba vertical change actually nitachukua ni y2 minus y1, na tunapata triangle ambayo ni kama right angled triangle. So kwenye right angled triangle, so we have actually a right angled triangle. Right angled triangle itakuwa ni triangle PQA. Kupata distance PQ sasa, ambayo actually ni hypotenuse side hiyo. Kwa kupata distance PQ tutatumia formula ya Pythagoras theorem. Kwa tutasema kwamba PQ square ni sawa sana kuchukua PA square plus QA square. Kwa PQ ndo distance ambayo tunaitafuta, nawezekana nikaita sa distance D, tutakuja kuireplace baadaye. Kwa hiyo PQ square ni sawa sana kuchukua PA, ambao PA tunaona kwamba ni x2 minus x1 square, lakini uta add na QA ambao ni y2 minus y1 square. Kwa ili tupate PQ tuta make actually tuta square both side. Kwa nitasema distance PQ sasa itakuwa ni square root ya x2 minus x1 square plus y2 minus y1 square. Kwa hiyo if you are given any two points on a plane, actually distance yake sasa tumesema kwamba P ni distance, kwa hiyo distance ya hizo point actually inakuwa ni distance d ni sawa sawa na kuchukua square root ya x square, sorry, x2 minus x1 square plus y2 minus y1 square. Na hiyo ndo formula ambayo tunaitumia kutafuta distance of any two given points on a plane and on XY plane, dear students, any given points. Hivi ndivyo ambavyo tunatafuta distance on any given two points, dear students. Twende kwenye mfano. Tukija kwenye mfano, mfano wa kwanza hapo kwenye kitabu chenu inaonekana kwamba ni mfano 1.9.
Find the distance between points negative 1, 7 and 4, negative 9. So how do we find the distance between these two points? Likewise, tutaanza kuzi label kwamba hii ni x1 y1 na hiyo nyingine hapo itakuwa ni x2 y2, dear students. Na formula yetu ni ile ile kwamba distance ni square root ya x2 minus x1 square plus y2 minus y1 square. Na kwa hapa tunaona kwamba distance d itakuwa ni square root sasa ya nini? Ya 4 minus negative 1, 4 minus negative 1, then you close the bracket square, jumlisha negative 5 minus 7, then square. Ukievaluate vizuri hii utapata distance d ni sawa na kuchukua square root ya within the square root we have 4 plus 1 square ambayo itakuwa ni 5 square ni 25 plus negative 12 ambayo itakuwa ni negative 12 square unapata 144, na eventually tunapata square root ya 169 ambapo hiyo ni 13 units ukitafuta square root. By the way, ukiona kichwa chako kimechoka huwezi kutafuta mahesabu haya kwa wepesi, tumia calculator. Calculator yako pia itakupa jibu ambalo linatakiwa, dear students. Twende mfano wa pili, na kwenye kitabu chenu huu ni mfano 1.10. Determine whether the triangle with vertices 0, 0. So we have triangles with vertices 0, 0, negative 6, 8 and negative 14, 2. So we are supposed to determine whether the triangle is equilateral, isosceles, or scalene. To be able to do that, actually, we are going to find the distance of each side. Then later on, we are going to see the relationship between the sides we have. And from there, we're going to decide whether the triangle is equilateral, isosceles, or scalene. Now, you can actually have actual sketch. When I say here actual sketch, you place actually all those points in really XY plane. And when you do that, you're going to have figure like this one here. And so now our task will be finding the distance of all sides. So we are going to use actually a distance formula, and I'll be saying that distance D, now distance D is square root of x2 minus x1 square plus y2 minus y1 square. So this is the formula. So how do we find the distance? So if I'm going to consider distance OA, I'm going to refer O as the first point and A as the second point. So distance now will be equal to 0 minus negative 6 square plus 0 minus 8 square. Or I can do otherwise, sorry. I can just say that here x2 now will be negative 6 minus 0 square plus 8 minus 0 square. Na eventually utapata square root ya hiyo hapo, ambao tukiendelea tunapata hapo ni square root, una square root ya 36 plus 64 ni square root ya 100, ambao hatimaye unapata ni 10 units, dear students. Kwa hiyo OA ni sawasawa na 10 units. Tunatakiwa tutafute distance nyingine, ambao na kesi hii tunatafuta distance OB. Again, OB kwa kutumia formula ile ile, B ni pointi ya pili, O ni pointi ya kwanza. Kwa hiyo nina negative 14 minus 0 square plus 2 minus 0 square. Kwa hiyo OB itakuwa ni sawasawa na square root ya 196 plus 4. Hatimaye tuna square root ya 200. Na square root ya 200 ni sawasawa na kuchukua square root ya 2 mara 100. Naweza nikazi separate, ni square root ya 2 times square root ya 100. Hatimaye hii itakuwa ni 10 under root 2 units. Okay? Ni 10 under root 2 units ya students. Okay? Haya. Tumebakiza pati moja kwa maana upande mmoja wa kutafutia distance na upande huo ni AB. So AB again, point ya kwanza ni A na point ya pili ni B. Kwa hiyo nitakuwa na square root ya I'll be taking 2 negative 14 minus negative 14 minus negative 6, sawa, alafu na square jumlisha nitachukua ni 2 minus 8, so I'll be taking 2 minus 8 square. Hii ni sawa sana kuchukua square root ya negative 14 minus minus 6 itakuwa negative 14 plus 6 ambayo unapata ni negative 8 square. Nitajumlisha na 2 minus 8 ni negative 6 square. Ukiendeleza zaidi hii itakuwa ni square root ya 64 plus 36 ambayo itakuwa ni square root ya 100 vile vile. Kwa hiyo AB inakuwa ni 10 units. Kwa tukiangalia hizi figures tunaona kabisa kwamba OA ni sawasawa na AB. Kwa hiyo tunaona kwamba OA ni sawasawa na AB, na since OA ni sawasawa na AB, tunasema kwamba triangle AOAB is isosceles triangle. Na kwa sababu swali limeuliza kwamba determine whether the triangles with vertices here is equilateral, isosceles or scalene, tuna conclude kwamba the triangle with those vertices inakuwa ni isosceles triangle, dear students. Na tuendelee sasa na swali la mfano ambao unafuata. Haya, kwa tuna mfano huu mwingine hapa, tumeambiwa find the coordinate of point P on the y-axis, kwa maana kwamba x value ni 0 na value ya y itabaki kuwa ni y, which is the same distance from points Q, 3 and R ambao ni 1, negative 2. Kwa placement solution, placement ya pointi hizo kwenye real plane kama tunavyoziona hapo, you can do the same actually. Na kwa maelezo ambayo tumepewa, manake distance hii hapa kama ni d, basi distance ya hapo pia ni d. Kwa hiyo tutasema kwamba unaweza ukaenda kwa haraka ukasema from distance d equals to square root of x2 minus x1 square plus y2 minus y1 square. Kutoka hapo tutasema kwamba nita compare sasa distance, if this is d1 and this is d2, kwa d1 ni sawa na d2 of course, na d1 tunaona kwamba ni square root of 1 minus 0, 1 minus 0 square plus negative 2 minus y square. Hii itakuwa ni sawasawa na square root again, nina 4 minus y, 4 minus y square plus 3 minus 0 square. Kwa nikiziingiza hapo zote tunaona kwamba tuna square root ya 1 plus, hapo unaweza ukatoa negative nje ikawa ni negative 1 then 2 plus y, kama hutaki kudili na negative sana, square ni sawa sana kuchukua square root ya 4 minus y square plus 3 square ambayo unapata ni 9. Haya, tukiendelea vizuri, manake una square root both side. Kwa hiyo tutakachokifanya tuta square both side na square root both side, nita introduce hapo square, nita introduce hapo pia square, na niki square both side, hii square root inaondoka, kwa ndani ya mabano ndo ambacho kinabaki itakuwa ni 1 plus negative 1 square ni positive 1, kwa na 2 plus y square. This is equal actually to 4 minus y square plus 9. Sasa naassume kwamba vijana wa kidato cha nne tayari mnajua expansion ya expressions kama hizi. Kwa hiyo na 1 plus, hiyo ni 2 plus y, 2 plus y ni sawa sana kuchukua 4 minus y, 4 minus y plus 9. Ni perfect square expansion of course. Kwa itakuwa ni 1 plus, itakuwa ni 4 plus 4y plus y square. Hii ni sawa sana kuchukua 16 minus 8y plus y square plus 9. Kiendelea zaidi tuta collect like terms, lakini lazima uone kwamba y square hapo na y square ya hapo inaondoka. Upande wa huku tuna 5 jumlisha 4y ni sawa sana kuchukua 25 minus 8y. Nikicollect like terms kwa 8y nitamleta upande mwingine, 8y nitamleta huku na huyu nitamleta huku. Kinachobaki ni kwamba na 12y ni sawa sawa na 20. Kwa 12y ni sawa na 20, nitagawanya kwa 12 both side, na hatimaye napata y sasa 12y gawanya kwa 12 ni sawa sawa na kuchukua 20 gawanya kwa 12. Ukisimplify kwa 4 hapo ni 5, kwa 4 hapo ni 3. Kwa hatimaye tunapata actually y ni sawa sana kuchukua 5 over 3. Kumbuka tulikuwa tunatafuta nini? Tulichokuwa tunatafuta, tulikuwa tunatafuta coordinates of our point in xy plane, na coordinate ambazo tulikuwa tunazihitaji actually ni manake the point in y-axis is 0, 5 over 3, dear students. Na hiyo ndo solution ya swali ama mfano ambao ulikuwa ni 1.1 kwenye coverage hii ambayo tumeifanya. Na mkienda kwenye kitabu chenu mtakutana na exercise 1.3. Na kwenye exercise 1.3 kuna maswali mengi ambayo ili tujue kwamba mmeelewa lazima uyafanye maswali haya, na yafanya maswali hayo. Kama utakutana na changamoto basi nijue kwamba kuna changamoto. Kama hamna changamoto basi tunaassume kwamba mtakuwa mmeelewa vizuri part ambayo tumeifundisha. Lakini ningependa tu niwapitishe haraka haraka maswali matatu tofauti kutoka kwenye revision exercise hii. Swali la kwanza ukiangalia kwenye exercise 1.3, swali la kwanza A, find the distance of the line segment joining each of the following points. Kwa una pointi hiyo na pointi hiyo, na hii tutasema kwamba ni x1 y1, utakuwa na x2 y2, na distance formula ni ile ile kwamba ni square root of una x2 minus x1 square jumlisha y2 minus y1 square. Kwa hiyo distance itakuwa ni square root ya, so I have 8, 8 minus 3 square, 8 minus 3 square plus 14 minus 2 square, ambayo hii itakuwa ni square root sasa ya 8 minus 3 ni unapata ni 5, kwa na 5 square ambayo ni 25 plus 14 minus 2 square unapata 12 square ambayo inakuwa ni 144. Hatimaye utapata ni 1 square root ya 169, na ukiangalia hapo distance actually utapata ni 13 units, dear students. Kwenye the same exercise nitawapeleka kwenye swali la 4b. Swali la 4b, ukiliangalia hapo, by using distance formula determine whether the triangles with the following vertices are isosceles, equilateral, scalene or right angled. Kwa hiyo ni vizuri ukatumia really sketching, kwa maana kwamba placement ya point ziwe ni according to the right position. And I will do that actually kwa ku sketch haraka haraka kwamba nitakuwa na plane hapo ambayo iko very rough. Apology for rough scale of mine. So I'll be having 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. Lakini y I'll be having actually okay, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, going to negative, so negative 1, negative 2, negative 3, negative 4, then negative 1, negative 2, negative 3, and so forth. Kwa tukija kwenye placement ya point na point 4,5, 4,5 ni point iko hapo, this is 4,5. Lakini pia tuna point 0, negative 2, there it is 0, negative 2. Then tuna negative 3, 1, negative 3, 1 ni point iko hapo, negative 3, 1. Okay. Kwa triangle yetu actually ni hii hapa, hiyo hapo hiyo. Haya, sasa ni aina gani ya triangle? Tutatafuta distance of course, na naweza nikalabel hizi nikaita, kwa mfano hii nikaita ni A, hiyo nikaita ni B, nikaita ni C. Kwa tunajua distance formula tayari. Distance ni square root ya x2 minus x1 square plus y2 minus y1 square. Kwa nikianza na AB, unaelewa kwamba pointi ya kwanza ni A, pointi ya pili ni B. Okay? Kwa kama hivyo ndivyo manake AB, kwa hiyo distance AB itakuwa ni square root ya na 5, 4 minus negative 3, 4 minus negative 3 square plus 5 minus 1 inakuwa ni sawa sawa na kuchukua square root ya ni 4 plus 3 ambayo unapata ni 7 square ni 49, 49 plus 4 square ambayo ni 16, unapata actually hii ni sawa sawa na square root ya 65, square root ya 65. Kwa hiyo AB, dear students, ni square root of 65 units. Nikienda kwenye AC, nikija AC pia pointi zinajulikana ni zile zile, kwa hiyo nitaenda hapo AC Na 0 minus negative 3, 0 minus negative 3 square plus negative 2 minus 1 square, ambayo itakuwa ni square root ya 3 square, na ambayo itakuwa ni 9 plus 9, hatimaye utakuwa ni square root ya 18. Ukirahisisha zaidi tu utapata ni square root ya 2 times 9. If you want, unaweza ukaishia ukasema kwamba hiyo itakuwa ni square root ni 3 actually, square root of 2 units. Haya, tukija side iliyobaki ambayo ni BC, tukija side BC, BC maana yake tutasema kwamba ni square root ya BC. Kwa hiyo nina 0 minus 4, 0 minus 4 square plus negative 2 minus 5 square, unapata ni square root ya una 16 actually plus 49 ambayo itakuwa ni square root ya 65 units. Sasa tumeona hapo kwamba AB ni sawasawa na BC. Kwa hiyo kwa sababu AB ni sawasawa na BC, ni rahisi kuconclude kwamba actually hizi zote ni nini? Hizi zote ni vertices of isosceles triangle. Kwa we can conclude kwamba, kwa niwaambie kwamba since AB ni sawasawa na BC kwa naming ambayo nimeifanya, then the given points, the given vertices are vertices of isosceles triangle. Nitawapitisha swali la mwisho kwenye revision exercise hii, na ni swali hili ambalo ni swali la sita kwenye kitabu chenu, kwa hiyo unaweza ukarefer kwenye kitabu swali la sita ni lipi. Tumeambiwa ya line joining the points 2,6 and 6,2 is the base of isosceles triangle. If x coordinate of the vertex is negative 3, find its y coordinate. Kama nilivyowaambia ni vizuri ukiwa una real sketching. Kwa hiyo I'll be having real sketching even myself here. Okay. Na kurahisisha nitai scale kwenye scale of 2. So you have 2 here, you have 4, you have 6, negative 2, negative 4, negative 6, positive 2, positive 4, positive 6, positive 8, negative 2, negative 4, negative 6, and so forth. So we have y-axis and x-axis. So 2, 6, we are talking of a point which is there. Then you have 6, 2. We have a point there, 6, 2. So these are the bases of isosceles triangle. If the coordinate of the vertex is negative 3, if the x coordinate of vertex is negative 3, so I'll be having negative 3 there, but find its y coordinate. So we don't know the value of y. I'll just assume that the point is somewhere there, and You have here actually negative 3 comma y. Okay, so we are going to join these points. Bear in mind that this distance, so if this is going to, we gonna name, actually, I can name it to be A, B, C. So with this diagram, distance AB equals to BC. Okay, AB equals to BC. And if AB equals to BC, refer to distance formula, which is actually D equals to x2 minus x1 square plus y2 minus y1 square. Tunaona hapo kwamba distance manake itakuwa ni sawasawa na manake tunakuja sasa AB. By the way, hapo AB, A yetu ilikuwa ni point, ilikuwa ni 2,6, wakati huyu C alikuwa ni 6,2. Okay. Kwa hiyo AB ni sawasawa na kuchukua square root AB, square root ya, so negative y minus 2, y minus 2 square plus negative 3 minus 2, oh, negative, an apology, y minus 6, it's supposed to be y minus 6 square. So y minus 6, those are the value of y, and also you have negative 3 minus 2 square. Kwa hiyo AB ni sawa na kuchukua square root ya, you have y minus 6 square jumlisha 5 square ambayo ni 25. So what about BC? BC ni sawa na kuchukua square root ya Kwa hiyo BC ni square root ya you have actually 6 minus negative 3, 6 minus negative 3 itakuwa ni square, utajumlisha 2 minus y, 2 minus y square, ambao ukienda nayo sasa hii utapata ni 6 plus 3 ambayo ni 9, kwa ni square root ya 81 plus 2 minus y square. Sasa tushaambiwa kwamba AB ni sawasawa na BC. Kwa kama AB ni sawasawa na BC, so since AB equals to BC, AB equals to BC, then tuna square root ya 25 jumlisha y toa 6 square ni sawasawa na kuchukua BC ambayo ni square root ya 81 jumlisha 2 minus y square. Kwa utakachokifanya hapo uta square both side. Kumbuka square root of square root is square, you get actually they cancel each other. So hapo itakuwa hata ni 25 jumlisha, nikifungua mabano huku nina y square minus 12y plus 36 ni sawasawa na kuchukua 81 plus 4 minus 4y plus y square. Kwa tuta combine actually like terms, kwa y square na y square tayari itaondoka. Kwa Na 25 jumlisha 36 unapata ni 50, ni 61. Toa 12y ni sawa sana kuchukua 81 plus 4 ni 85, 85 minus 4y. Haya, kwa tukiziunganisha vizuri tunajua kwamba hapo nitakuwa na nikimleta 12y the other side, kwa hapo 12y minus 4y ni sawa sana kuchukua 61 minus 85. Okay? Kwa 12y minus 4y unapata ni 8y, na 61 minus 85, lakini 85 minus 61, 5 minus 1 you get 4, 8 minus 6 ni 2, negative 24. Baada ya hapo tutagawanya kwa y, utapata y, tutagawanya kwa 8 unapata negative 24 divided by 8, kwa unapata y ni negative 3. Tukumbuke swali lilikuwa linatuambia nini? Swali lilikuwa linatuambia kwamba find y coordinate. Kwa hiyo y coordinate, dear students, ni sawasawa na negative 3, na hiyo ndo solution ya swali letu la sita kwenye kitabu chenu hicho ambacho actually mnakifuatilia vizuri. Basi niseme tu kwamba hakuna njia nyepesi, hakuna njia fupi ya kuelewa maswali haya. Njia pekee ni kuendelea kusolve maswali haya kwa umakini wake, na kama kuna sehemu ambayo haijaeleweka ni vizuri kuuliza kwa walimu wako ili uweze kusaidiwa. Hiyo ndio njia ambayo itatumika kwa wewe kuelewa mathematics kwa wepesi zaidi. Niwatakie kila la heri kwenye safari yenu ya kujifunza hesabu. Tutakutana kwenye session nyingine muda mwingine. Asanteni.